Mchezo umemalizika na Simba anafuzu nusu fainali kombe la shirikisho.
Yeah.
Dakika 90 ulizitazamaje? Imekukumbusha matukio gani wakati wewe unacheza?
Matukio miongoni mwa matukio ambayo nikumbusha ni tukio la Shomari Kapombe. Mimi niliwahi kukutana nalo tukio kama hilo la penati ya mwisho, lakini ilikuwa ni ya kutoa ubingwa dhidi ya Villa wakati ule pale Kampala. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo nayakumbuka, lakini kwa experience na uzoefu ndio vitu ambavyo vinaonyesha, yani inathibitika kwamba experience itaendelea kuwa experience. Unamuona Shomari Kapombe penati alivyokwenda kupiga penati ile, accuracy rate, usahihi, yani kwenda kupiga penati sahihi, penati ya mwisho, Watanzania wote wanasubiri yeye ndo aingize hatua ya nusu fainali. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha kwanza experience itaendelea kuwa na thamani kubwa kweli kweli, lakini mipango ambayo Simba walikuwa wamejipanga kweli, walijipanga hii mechi wapate matokeo chanya, waweze kuingia kwenye hatua ya nusu fainali.
Dakika 90 zilikuwa ni ngumu sana kwa Simba au zilikuwa nyepesi?
Dakika 90 zilikuwa kama ilivyokuwa mechi ya kwanza, kwa maana possession ya mpira, uliona Simba anamiliki mpira muda wote, walikuwa wanamiliki mpira, na hata staili ambayo walikuwa wanaitumia Al Masry kucheza muda wote walikuwa na defend, na hata baada ya kufungwa magoli mawili uliona kabisa kwamba Al Masry wanapoteza muda as if kwamba yani confidence wao kwenye penalty, wao walikuwa na over confidence kwamba wamejipanga, kitu ambacho wakawa hata watu wengine, baadhi ya washabiki, hata wachambuzi wana wasiwasi kwamba hawa mbona wanapoteza muda, ina maana kwenye penalty wamejipanga sana. Lakini angalia kwenye penalty unaona kabisa kwamba Simba pia hata kwenye penalty walikuwa wamejipanga na wamefanikiwa kuweza kutekeleza kile ambacho kwa kweli wanaona kabisa kwamba walishafika. Na hii mechi kama hii inathibitisha kwamba Simba yale mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata robo finali, robo finali, robo finali, kuna kitu kikubwa sana wamejifunza, na ndio hata leo wanakuja kuingia na approach sahihi ambayo inakwenda kuwapitisha kwenye hatua ya nusu finali.
Tunaweza kusema kwamba hali ya uwanja imefanya Simba kupata mabao machache leo.
Of course ni kweli hali ya uwanja, ukiangalia kwa mfano movement ya mpira na aina ya mpira ambayo Simba alikuwa anacheza, kama uwanja ungekuwa yani kama maji yasingekuwepo, kuna baadhi ya matukio wangeweza kuyafanikisha kutokana na aina ya mpira ambao Simba walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ushaona sio mara moja, sio mara mbili, kuna baadhi ya movement zimeshindikana kufanyika kwa sababu ya mazingira ya uwanja, lakini mazingira ya uwanja ndiyo hata wao pia wale Al Masry nao pia wangeweza pia kunufaika na kama uwanja ungekuwa katika mazingira mazuri, lakini kikubwa kwa Simba ni kwamba style yao of play wameendelea kuwa nayo ile ile, kwa maana ya kumiliki mpira, kwa sababu the best way to defend is to possess. Ndo falsafa yao ambayo muda wote wanamiliki mpira, wanatengeneza chances, ndio pale kwenye eneo la finishing bado, yani penetration passes ilikuwa ni rahisi sana wale kuziba, kitu ambacho kikapelekea mpira kwamba umemilikiwa sana, lakini bado hakukuwa yani zile chances, clear chances bado hazikuwa nyingi sana, kwa sababu wale pia nao walikuwa muda wote walinzi watano walikuwa wanasimama the same line kwa last line of defense.
Nusu fainali ni dhidi ya Zamalek. Umeitazama Simba leo, wapi waboreshe? Kwa sababu tunataka kuiona Simba nayo pia kama Tanzania ikicheza fainali.
Eneo ambalo Simba wanatakiwa kuboresha ni eneo la finishing, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza nafasi, lakini kwenye kumalizia ndio changamoto. Kwa sababu kadiri mechi zinavyozidi kusogea mbele, huwa mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo kikubwa ambacho, na bahati nzuri Simba uzoefu huo wanao, maana yake ni kwamba wanajua mechi ya kwanza wachezeje, mechi ya pili wachezeje. Kwa hiyo kikubwa ni zile nafasi ambazo wanazotengeneza na kuweza kuzimalizia vizuri.